Wameondoa wao wenyewe. The next important step ni sasa tujiandae, tujiandae bila kulala. Na kwa hivyo hatuna ubaya, mtasikia vile tunajipanga na wenzetu hawa. To be honest, even as we speak today, kama kura ingepigwa kesho, kweli kungekuwa mtu anaitwa Ruto kama president? Si kila hata mwenyewe anajua hiyo, yeye mwenyewe anajua hayo maneno vizuri. Kwa hivyo wasifadhaike, wawache kusema Kalonzo ameenda State House kukutana na Ruto. Yaani urongo yao inakuwa too much. Niliona wanatangaza kila mahali, oh, mko hapa, Kalonzo sasa ako State House. Nilisema mimi mniombee, I don't mind kama ni tukutane tuseme huyu ndiye atakuwa chairman wa IEBC, tuangaliane hapo, yeah? Mtu ambaye hatatumika vibaya, we can meet over that item alone. Lakini beyond that ni kungojeana 2027 vile Uhuru alipatia Ruto the sword. Hiyo tutakutana na Ruto siku hiyo, atupatie hiyo upanga, handing over the instruments of power. That is a decent way to do it. That is a decent way kuonyesha nothing personal. We are just worried and concerned about milioni 6 ya watoto wamemaliza chuo kikuu hawana namna. Makampuni yamehama Kenya. There's no, without bringing back 24-hour economy na factories ambazo zimehamia Tanzania na Uganda, watoto watamaliza vyuo vikuu na hakuna kazi. And then they turn out to become violent, and when they talk as clearly as they do, nimetangaza leo kwamba mimi nitatangaza 25th of June. 25th of June, wakati vijana wa Kenya walionyesha njia. The freedom, free tree freedom of the younger ones. Ndio watengenezee the younger ones kama kina Gloria nchi ambayo watafurahia. That will be a public holiday. Hiyo itakuwa ni nchi ya kujivunia Wakenya when the young Kenyans took control of their destiny. Wanasema we want good governance. Hatutaki watu wanakuja wanatuibia pesa, wanakuja kutuonga nazo. You know what Ruto is saying? Saa hii atawakata mshahara kila kitu, kila kitu, very thin payslip. 2026 aanze kuwarudishia. Anakutana nyinyi 2 million kina mama. Another 2 million, another 3 million. Zile pesa zenu. Vijana wamekataa, wamesema this is our money. This is our inheritance and you will not cheat us with our own inheritance. So June 25th, in my view, is a very important historical day in the history of this country. Wabunge hawa walitoroka hawa kina Makau, kina hawa wote hawa walitorokea kwa tunnel. Mlifanya vizuri, Kibaki alijengea tunnel huko chini. Watoto walikuja tu kuwasalimia, wapatie memorandum kusema we want good governance, hatutaki overtaxation, mkatorokea ndani ya tunnel. Lakini because I said kwa sababu hamtusikilizi, katiba inasema kwamba sovereignty of the Kenya nation is vested in the citizens. Na wananchi wanafanya hiyo, wana exercise their sovereignty, nikamilishe, in two ways. Number one, through the elected representatives kama ma MCA na wajumbe hawa. By the way, nitetee wajumbe wa Wiper, wao hawakusema waongeze ushuru. Hawa walikuwa sawa sawa. You didn't have to go. In fact, nyinyi mlijaribu mkatoka mkahutubia mkapata memorandum. Shida ni mkirudi kwa wenzenu mambo ilikuwa imeharibika.